Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online katika sehemu nyingine za ziara ngumu kabisa ambazo inafanya Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association kwa lengo hasa la kwenda kuhudumikia ndugu zetu katika vijiji mbalimbali. Leo ikiwa ni tarehe 19 tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani 2021, tunakuja kukumbana na changamoto nyingine. Pamoja na kupata msaada wa gari ambao tulitegemea mtazamaji, itakuwa ni gari muwafaka kufika huko ambako tulipokwenda, lakini tumeweza kuharibikiwa na gari hapa na msafara wetu kukwama hapa. Hizi ndio changamoto ambazo mtazamaji tunakumbana nazo, lakini ukifahamu ya kwamba lengo letu ni kugusa watu mtazamaji. Tunahitaji dua zenu na tunaamini Allah atafanya wepesi, tutaondoka hapa na tutakwenda katika vijiji vitatu mtazamaji ambavyo leo tumevikusudia. Hapa tupo katika safari tukielekea Kijibwe Mtu katika kisiwa cha Unguja. Mimi ni Rashid Salim Ahmed. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, nikiwa na vijana wa kazi kazi wa timu ya Al Fatah, tumeweza kufika katika kijiji cha Kijibwe Mtu, na hali kama unavyoiona mtazamaji, lengo letu mtazamaji ni kuja kuwapa ndugu zetu faraja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli mtazamaji, njoo tutakuonyesha mazingira na ndugu zetu kwa kweli, wakati kama huu hali zimekuwa ngumu kuhusu iftari mtazamaji. Hii ni Al Fatah TV Online, endelea kututazama.
Kwa muhtasari wa kazi ya jumuiya, hutembea mbalimbali bara na kwenye visiwa, kitafuta mafakiri sowezaji hudumia na kuita wafadhili ili kuwasaidia. Wengi wamefarajika kupitia Alfatahi kama.
Tumefurahi sote na nyote mmefurahi.
Sana bi.
Karaza mwenyewe Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate safari ya kheri na salama, tupate vitu vya salama.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunapata shida, iftari hatuna. Naambia watusaidie sana, watuonee huruma, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa nguvu na baraka zote, watatusaidia.
Shukurani kwa kutuletea sadaka watu wa Kijiwe Mtu. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalieni na baraka. Mungu atujalie mutafika salama usalimini, panapo uhai na majaliwa na mvua kama hii, mutatoka kwa uzuri tu, hapana wasiwasi.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kweli hii ndiyo kazi ya kutumikia umma na kazi ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona kwa kweli mazingira ni magumu. Kwa kweli hali imekuwa ngumu zaidi. Gari yetu ya kwanza imeharibika njiani, tukaingia na gari hii kubwa, lakini tumefika pahala pia baada ya kuweza kuwahudumikia wanakijiji wa kijiji cha kwanza cha Kijibwe Mtu, basi gari yetu imeweza kuzama hapa. Tumejaribu kufanya jitihada za kuweza kuitoa, hali imezidi kuwa ngumu na mvua inaendelea na magharibi tena inatusogelea. Mtazamaji Al Fatah TV Online, tunachokifanya sasa ni kuweza kupakua mzigo, na kila kipolo kina kilo 5 ya sukari, kilo 5 ya unga na kilo 5 ya mchele. Kwa hiyo tunajaribu kupakua mzigo, tupunguze mzigo, tujaribu kusukuma. Inshallah matarajio yetu akipenda Allah tutatoka hapa na tutakwenda katika vijiji vitatu mtazamaji ambavyo tulikuwa tumevikusudia, hata kama ni saa 3 za usiku, saa 2, almradi tuwafikie ndugu zetu.
Oh, nimepokea uzuri sana sana kweli kweli kushinda miaka yote, lakini mara hii alhamdulillah, na tumepokea kwa salama na amani. Karibuni.
Kifupi tunashukuru hii sadaka ambayo imeletwa leo hapa kwamba angalau kuweza kupata misaada, lakini pia tunaishukuru taasisi ya Al Fatah kujitolea na kuihangaikia Zanzibari. Wenye uwezo jamani, kwa kweli muje kusaidia hizi family, kwa sababu maskini kiufupi ni watu ambao wanasikitika sana, na kwa kupitia hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hasa katika kipindi hiki cha masika. Kwa tunakuombeni matajiri na wenye uwezo Mwenyezi Mungu aliwajalia mashallah, basi tunaombeni waje ili kuona kwamba wanasaidia familia zilizokuwa maskini.
Kwanza ujio huu wa leo mliokuja, ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukupani nguvu hadi kufika hapa, na sisi vile vile tumepokea sadaka hii kwa mikono miwili, hatuna wasiwasi. Wito wangu kwa wenye uwezo waje watuangalie, ambao hali zetu sisi ni duni, hatuna pa kuishi, ambao tumekaa hivi hivi tu. Yaani na sisi tunaomba wenye uwezo waje watusaidie.
Tulianza mnamo majira ya saa 2 kamili za asubuhi, ndipo hasa safari hii ilipoanza, safari ya kwenda kuwafariji ndugu zetu katika maeneo mbalimbali. Baada ya misukosuko na changamoto za hapa na pale, Mwenyezi Mungu ameweza kutufanyia wepesi gari zetu baada ya kuzama, na tukatumia zaidi ya masaa 4, mtazamaji, kuweza kupambana na kuzitoa gari hizo. Alhamdulillah, sasa tumeweza kukamilisha ziara yetu ya kutwa nzima, ikiwa tunaelekea tena magharibi kwa kuweza kuwapatia ndugu zetu huduma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na changamoto, lakini tumeweza kufanyikisha na sasa tunaanza safari ya kurudi mjini. Mtazamaji, nichukue fursa hii kuwaomba wahisani, wafadhili na kila mpenda kheri kuendelea kutoa sadaka zenu kupitia Al Fatah Charitable Association ili tuendelee kuhudumikia ndugu zetu mbalimbali ambao wanatuhitajia. Nikikamilisha makala hii kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.